Ndio.
Mimi naitwa Mario Chato natoka TBC. Tamko la Mheshimiwa Rais ilipokelewa kwa kila mtu na tafsiri yake. Alivyosema kwamba vyombo vyote vilivyofungiwa kwamba sasa ifanye kazi yake. Watu wengi sana wanauliza na magazeti maana yake afanye kazi. Kuna magazeti mnayafahamu waziri ambayo yalifungiwa. Kwa hiyo kelele kubwa iko huko. Hilo swali la kwanza. Sasa imeonekana ni kama watu vile wamechanganywa. Labda ungetoa ufafanuzi zaidi hapo. Najua kwamba okay ni sheria ilitumika, lakini tufafanulie zaidi hapo ili watu waelewe zaidi. Alafu kitu cha pili, mimi na maoni tofauti kwenye hizi TV za kwenye mitandao. Waona ni kwamba ziko 400 na kitu, lakini unajua sasa hivi kweli vijana wengi wanamaliza hii tasnia ya habari. Na ukiangalia vyombo vinavyoajiri ni vichache sana. Vile ambavyo kweli kusema hapa mtu kweli kaajiriwa. Sasa maoni yangu, ukijisajili TCRA kwa mwaka ni kama 1,200,000. Mimi kwa naona kusema kweli usajili ule uangaliwe upya. Labda hiyo gharama ipunguzwe zaidi ili mtu kama ana uwezo, ana kamera yake na ana uwezo kwanza kuhabarisha na ana watu wake ambao wanamfuata, basi afanye hiyo kazi kuliko hiyo gharama ambayo ni kubwa mno.
Sawa sawa. Nashukuru kwa swali lako. Kuna swali lingine? Ndio.
Naitwa Mika Ndaba natokea Ayo TV. Umegusia swala la mabadiliko haya ama maagizo ya Mheshimiwa Rais kuendana na sheria ambayo itakuja kuanza kazi muda si mrefu kuhusu swala zima la habari. Na miongoni mwa malalamiko ikiwemo hata ya usajili wa TV za online pia imepitishwa katika ile sheria, na yalikuwa malalamiko mengi sana hapo awali. Hakuna haja sasa ya kwamba baadhi ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakilalamika vipo kwenye ile sheria viondolewe, kwa sababu hili ni neno la rais ambalo limetolewa. Anaweza akatoka madarakani, sheria ikawepo, atakayekuja akataka itumie tena ile. Hamuoni kuna haja sasa ya kupitia upya vile vifungu ambavyo vilikuwa na ukinzani kwenye tasnia ya habari, ikiwezekana viondolewe kabisa ili wigo ule watu kufanya kazi kwa uhuru uwepo?
Okay. Ndio.
Naitwa Isa Liponda, natokea Global Publishers. Mheshimiwa, pengine ungejaribu kidogo kujustify hiyo statement ya ambayo pia mzee wangu ameongezea hapo kwamba umezungumza kuna sheria ambayo imetumika kuzifungulia online TV zifanye kazi, lakini pia ukitoa agizo kwa vyombo vingine mfano magazeti vije vikuone ili muweze kuona namna gani mnaweza mkatatua hiyo changamoto. Pengine tuweke sawa hapo kwamba sheria ipi imetumika kuzifungulia online TV na sheria ipi pengine inaweza kutumika kuvifungulia vyombo vingine.
Sawa. Kuna swali lingine au nijibu hayo matatu kwanza? Nianze na swali la ndugu yetu kutoka upande wa TBC kwamba kila mtu amekuwa na tafsiri yake kwenye upande wa magazeti vis-a-vis online TV, na hoja hiyo hiyo ilizungumziwa na ndugu yangu pale, lakini pia kulikuwa kuna hoja upande wa Mika kutoka Ayo TV. Kama nilivyosema kwenye maelezo yangu ya awali, nia ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kuboresha namna tasnia ya habari tunavyoiendesha, uendeshaji wake usimuonee mtu yeyote, lakini pia tusimamie taaluma hii kwa mujibu wa sheria. Na kwa upande wa online TV maelekezo yake yalikuwa mahususi na ya moja kwa moja, na ndani ya siku moja tumetekeleza hilo la kuhakikisha online TV zote zinapewa, zile ambazo zilikuwa zimefungiwa zinarudi kufanya kazi. Na nikasema kama kuna online TV yoyote ambayo kwa sababu yoyote ile imeshindwa kufanya kazi baada ya maelekezo haya, basi wawasiliane na sisi kuhakikisha tunaangalia wamekwama wapi. Na nimesema kwa upande wa magazeti, sheria ambazo zilifanya magazeti haya yafungiwe, hata kama ni kwenda kwenye utaratibu wa kuyaruhusu, lazima tuangalie sheria zinatuongozaje huko. Kwa ndio maana nikasema hili la TV 440 linahusu wengi na vijana wengi wako huko wakitegemea kujipatia ujira kupitia hizo online TV. Kwa hilo tumelimaliza kundi kubwa, Kwa maelekezo na msamaha wa Mheshimiwa Rais wetu. Kwa upande wa haya magazeti ambayo kwa sababu zozote zile yalifungiwa, sheria ndizo zilitumiwa kuyafungia. Sasa ndio maana nikasema haya tuende nayo case by case. Ofisi yangu iko wazi, waje tuangalie nini kilipelekea kupelekea kufungiwa na nini kifanyike ili waweze kurudi kwenye utaratibu wa kuendesha hivi vyombo vya habari kwa mujibu wa sheria na kanuni za uendeshaji wa vyombo vya habari. Kwa mimi ningependa kuwatoa wasiwasi. Lengo la Mheshimiwa Rais wetu ni kuhakikisha tunasimamia tasnia ya habari katika namna ambayo tunatenda haki, lakini pia yeyote ambaye mwenye leseni na kibali cha kuendesha vyombo vya habari naye anasimamia na kuheshimu sheria za nchi. Kwa hiyo mimi nadhani twende taratibu. Hii ya online TV tumeshaipa mwelekeo kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, na hao wengine ambao mna issue njooni tuangalie nini kilipelekea mwende huko na nini kinahitaji kufanyika ili tuweze kurudi kwenye kushirikiana katika tasnia hii ya habari. Kwa hiyo nimeona nilitolee ufafanuzi huo, na hata wengine waliouliza unaona walikuwa na lenga hasa kwenye hilo. Lakini upande wa malalamiko kwenye sheria namba 12 ya mwaka 2016, kama kuna eneo specifically ambalo unaona linahitaji kufanyiwa kazi, tuleteni. Lakini kwa uelewa wangu ile sheria, ukiangalia sheria ya magazeti ya mwaka 76 ililalamikiwa sana, na malalamiko hayo serikali baada ya kusikia kilio cha wadau yakapelekea kuboresha na kuwa na sheria mwaka 2016 ya namba 12 ambayo imeangalia haki na wajibu wa serikali pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari pamoja na wanahabari. Na kuna tukio moja nishawahi kutoa hata printout ya kuonyesha faida mbalimbali za ile sheria kwa upande wa wanahabari. Kwa mfano mambo ya stahiki za kimikataba, bima, mambo ya pension, yote yamezingatiwa ili kuhakikisha wanahabari wale ambao wana vyombo vya habari wanazingatia matakwa ya sheria kuhakikisha wanahabari mnafanya kazi katika mazingira mazuri ya kuangalia usalama wenu na pia hata future yenu. Kwa hiyo kama kuna maeneo specifically ambayo yana ni kero kwenye ile sheria, basi yaleteni tuangalie namna ya kuyafanyia kazi. Niwashukuru, naamini nimeweza kutoa ufafanuzi kwa yale ambayo yalihitaji kufafanuliwa.
Gharama za usajili zile za online.
Gharama za usajili tayari nimesha andaa kikao cha TCRA. Mimi na waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari tunakutana Ijumaa Dodoma. Tumewaita TCRA, nimewaita upande wa idara ya maelezo na habari upande wa wizara yangu kukaa na kuangalia maeneo ambayo yana ukakasi kwenye upande wa gharama za usajili na kuangalia ni nini tufanye, kwa sababu lengo la serikali ni kuweka mazingira wezeshi tasnia ya habari ishamili, ikue, iweze kutoa ajira, ihabarishe nchi yetu na dunia. Kwa hiyo lolote ambalo liko ndani ya uwezo wetu tutaifanya ili kufanya maboresho hayo kwa maelekezo ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni.